Alghuslu, josho. Alghuslu taharatun wajibatun min alhadathi alakbari, josho ni tahara ya wajibu kutokana na hadathi kubwa. Kaljanabati, kama vile janaba, walhaidhi, na haidhi. Kaifiyatul ghusli, namna ya kuoga. An yanwiya alghusla biqalbihi biduni nutqi binniya. La kwanza, anuie katika josho hilo ndani ya moyo wake pasipo kutamka nia. La pili, thumma yusammi fayaqulu, kisha ataje kwa kusema bismillahi, kwa jina la Allah. Na la tatu, thumma yatawaddaa wuduan kamila, kisha atawadhe wudhu ulio kamili. Jambo la nne, thumma yahthi lmaa ala rasihi, kisha atamimina maji juu ya kichwa chake. Fa idha arwahu, pindi kitakapolowana, afadha alaihi thalatha marati, atamiminia juu yake mara tatu. Jambo la tano, thumma yaghsila saira badanihi, kisha ataosha baki ya mwili wake. Atayammumu, kutayammam. Atayammumu, kutayammamu, taharatun wajibatun biturabi, ni tahara iliyokuwa wajibu kwa kutumia mchanga. Badalan anil wudhui wal ghusli, ni badala katika kutawadha na josho. Liman lam yajidil maa, kwa yule aliyekosa maji, au tadharara biistimalihi, au anadhurika kwa kuyatumia hayo maji. Kaifiyatu tayammumi, namna ya kutayammam. An yanwiyahu amma tayammama anhu, awe ni mwenye kukusudia mchanga huo kutokana na kile kinachompelekea kutayammam. Min wudhuin, kama kutawadha, au ghuslin, au josho, kwa maana kuoga. Thumma yadriba al-ardha, kisha atapiga ardhi kwa mikono yake, au ma yattasilu biha min aljidrani, au kile kilichoambatana na hiyo ardhi katika ukuta. Wayamsaha wajahu wa kafaihi, na atapangusa uso wake na viganja vyake.